Shalom watu wa Mungu. Leo watu wa Mungu nataka niwaambie jambo hili. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ukimchukulia Mungu ni kama mtu ambaye yupo kwa ajili ya kukuhukumu, yupo kwa ajili ya kukuhesabia makosa, lakini pia yupo kwa ajili ya kutafuta madhaifu yako. Lakini kumbe Mungu kazi yake ni tofauti kabisa na hiyo. Mungu ni baba yako wa mbinguni, lakini pia ni Mungu anayesamehe, anayeokoa, anayebariki na anayetakasa. Na ukiona amebeba hizo dhana, jua anahitaji usijikwae, ndio maana akatuma malaika zake. Anahitaji usiangamie, ndio maana akamtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo. Anatamani uzidi kumjua, ndio maana ukisoma Ayubu sura ya 22 mstari wa 21 anakuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kwa hiyo lazima nataka tubadilishe ile mindset ya kuona Mungu ni kama hakimu, kumwona Mungu yupo kwa ajili ya kuhesabia makosa unayoyafanya, kuona Mungu ni Mungu ambaye kwamba kwa kila kosa utakalolifanya basi ni hukumu moja kwa moja na hana msamaha. Hapana. Mungu mwangalie kwa jinsi kwamba ni baba yako. Wewe je, ukiwa kwa baba yako ukikosea, unahisi huwa anafanyaje? Je, anakuhukuma, anakufukuza, anakutesa, muda mwingine anakufungia huduma? Hapana, anazidi kuhudumia, lakini anahitaji uweze kutambua kosa na kumwomba msamaha. Unapomwomba msamaha, Mungu wa mbinguni baba yetu anafurahi kuliko kawaida. Anasema mtoto wangu kumbe amenikumbuka, mtoto wangu kumbe amenijua, mtoto wangu kumbe amenirejelea. Lazima tufikie hatua tujue kwamba Mungu anatuwazia mambo mema, anatuwazia mambo makubwa, anatupenda kuliko kawaida. Kama asingekuwa anatupenda, asingetutolea mwanae wa pekee. Kama asingekuwa anatupenda, asingetuagizia malaika watulinde. Kama asingekuwa anatupenda, asingetufanya sisi watoto wake. Kama asingekuwa anatupenda, asingetupa hekima na fahamu na maarifa na Biblia ili tuzidi kumjua zaidi. Ndio maana maandiko yanasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokuandama. Sasa leo nataka ubadilishe maneno, acha hata tu kusema Mungu, mwite baba yangu wa mbinguni. Baba, mchukulie kama baba. Ukimweka kwenye level ya ubaba, na hisi hapo ndo utakapogundua kwamba ni kwa jinsi gani mtoto, kwa jinsi gani baba anamwazia mema mtoto. Inawezekana unasikia maandiko anakuambia Mungu anakuwazia mema, lakini huelewi, ila kwa sababu ya changamoto unazozipitia, ni kwa namna gani umemwasi, ni kwa namna gani umeenda kwa waganga, au ni kwa namna gani muda mwingine umekuwa ukimkufuru wazi wazi, ukisema mimi nimeomba sana lakini Mungu mwenyewe hajibu, mimi nimesali sana. Lakini umetengeneza ukaribu vipi wako wewe na baba yako wa mbinguni? Toa level ya umungu, weka level ya ubaba, kwamba baba anahitaji kila wakati uwe mbele yake, kila wakati mtamke yeye, kila wakati mjue yeye, kila wakati mtegemee kwa jambo lolote, sababu ukiwa ni mtoto kwa baba yako haujawahi kukua hata siku moja. Unakuwa na udhaifu, unakuwa na unyonge, unakuwa na upungufu. Kwa hiyo Mungu anakukamilisha, Mungu anakusaidia, Mungu anakuokoa, Mungu anakukomboa, Mungu anahitaji wewe cha kwanza mtangulize yeye. Usiwaze shetani, usiwaze giza, usiwaze magonjwa, usiwaze matatizo, usiwaze changamoto, usiwaze vifungo, usiwaze chochote kile. Wewe mwaze Mungu tu, mtangulize yeye tu, mwamini yeye tu, mtukuze yeye tu, na kubwa hakika mtu wa Mungu utakuja kunishukuru siku moja useme yes, ulichokisema sasa nimeanza kuki-experience kwenye maisha yangu. Nataka nikwambie hivi kwamba lazima tubadilishe status zetu kwa Mungu wetu. Awe ni baba. Baba anakuwazia mema. Baba anawaza mambo makubwa kwa ajili yako. Baba anatamani ufanikiwe. Baba anatamani ufike mbali. Baba anakuandalia mazingira, anakupa mtaji. Ndio maana akakwambiaje, kufa kwangu msalabani nimewapa hati ya kumiliki, hati ya kustawi, hati ya kwa watu wakuu, hati. Ndio maana hata ukisoma Isaya 12 mstari wa 2 na wa 3, atalikuza jina lako, atakufanya mkuu, Utatawala samaki na ndege. Yaani kwa hiyo na watu wote. Kwa Mungu, yeye kuwa ni Mungu, ni baba yako, anataka uwe mtawala, anataka umiliki, anataka ufanikiwe. Ukianza kumwelewa Mungu kwa level hiyo, nakupa uhakika hapa duniani hautoteseka wala kuwa na maswali kwamba Mungu atanisaidiaje. Jua Mungu ameshatengeneza njia. Anachokihitaji wewe, anza kumwamini, anza kumtegemea, anza kumwambia kila kitu chochote unachokihitaji. Nakupa uhakika maisha yako yote hapa duniani utaishi kwa furaha, alafu kisha uzima wa milele. Mimi naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Mungu anawapenda kuliko kawaida, kwa sababu Mungu wetu ni pendo, anawapenda watu. I love you in Jesus name. Amen. Shalom.